Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Nataka nikukaribishe tena katika kujifunza neno la Mungu. Mara nyingi Biblia inatuonyesha, Biblia inatufundisha neno hili. Kila wakati Biblia inatukumbusha, anasema usiogope, usiogope, usiogope. Neno linatumika sana. Hata malaika walipokuwa wanatumwa ujumbe na Mungu kwenda kwa mtu fulani, alikuwa anaambia usiogope, mimi ni mtu fulani nimetumwa. Kwa hiyo Mungu anakutoa hofu, kwa sababu hofu si mpango wa Mungu. Hofu ni mpango wa shetani kukufanya wewe uweze kuogopa na kukaa mbali na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na hofu utashindwa kuusogelea wokovu wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu itakuwa unaingia hofu. Umetenda dhambi, unaogopa kutubu kwa sababu una hofu. Kwa hiyo ili mtu akupoteze au ili upotee ni lazima uwekwe hofu. Ukiwa na hofu, kila kitu kwako kitakuwa akiendi sawa. Ndio maana kila maandiko mengi ya Biblia, ndani ya Biblia inakwambia usiogope, usiogope. Lengo ni nini? Ni kukutia nguvu, kukutia ujasiri. Ndio maana tunasema matendo ya Mungu yanatisha, lakini Mungu mwenyewe hataki wewe utishike. Anataka wewe ufanikiwe katika kile anachokuelekeza. Hebu tuangalie andiko la Isaya 12 mstari wake wa pili pale mpaka wa tatu, tuone inasemaje au inatuambia nini. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumainia wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu, ni wimbo na wimbo wangu, ni naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa hiyo kama Mungu ni wokovu wako, ni nguvu zako, unaogopa nini? Unaogopa nini wakati una nguvu za Mungu? Kwa hiyo usiogope, usije ukaingia kwenye jaribu, usije ukaingia kwenye mtego wa shetani. Nikutie moyo mwenzangu, tusiogope kwa sababu uoga utatuingiza sehemu mbaya. Hofu itatupeleka sehemu mbaya. Hofu itatufanya tupotee. Hofu itatufanya tumwache Mungu. Ujumbe ni huu, usiogope. Uoga si mpango wa Mungu. Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Pepo halitaweza kukushinda, nguvu za giza hazitaweza kukushinda. Kila kitu udhaifu wowote uliokuwa katika dunia hauwezi kukushinda kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yako. Usiogope. Shalom na tubarikiwe sana.